Naitwa Mwalimu Fabian Mliasere, ni msimamizi wa shughuli zote za shule ya msingi Shikizi Itonjambasa.
Wanafunzi wangapi mwalimu?
Wanafunzi wako 283.
Haya, 283. Walimu?
Mwalimu mmoja, Mwalimu Mliasere.
Huyo aliyetamka hapa.
Huyu huyu.
Mpigieni makofi Mliasere. Wanafunzi 283. Kwa hiyo siku Mliasere anaumwa, shule haina mtu wa kuifundisha.
Siku zile za nyuma kuanzia 2023 nikiugua mimi nilikuwa namkabidhi mwenyekiti wa serikali ya kijiji Bwana Mapambano.
Ndio anafundisha watoto.
Anasimamia.
Subhanallah.
Lakini kwa bahati nzuri Mungu amenisaidia, nilisaidia watoto wawili kwenda chuo cha walimu Bunda. Lakini waliporudi walisema mwalimu uko peke yako? Wakaja kunisaidia. Wapo na walimu wawili wametoka Bunda kwa ajili ya kunisaidia. Alafu kuna walimu wawili tena wananisaidia. Ina maana tuna wako walimu wanne wa kujitolea na mimi sasa.
Mpigieni makofi mwalimu kwa ubunifu. Sasa nisikilizeni sasa. Sikilizeni nyinyi wana Bitoto. Itonjambasa kata ya Bitoto, halmashauri ya nini? Ya wilaya Sengerema, ambao mimi ni mbunge. Shule ya Itonjambasa wanafunzi 200 na ngapi? Na 83. Katika wanafunzi 283 wa shule ya msingi Itonjambasa wanafundishwa na mwalimu mmoja. Nisikilizeni vizuri. Mwalimu akiugua, shule hiyo anayefundisha ni mwenyekiti wa kijiji. Na mwenyekiti wa kijiji akiwa hayupo, wanafunzi wanarudishwa nyumbani. Mwalimu ananiambia hapa wanafunzi aliowafundisha yeye kwenye kijiji hiki cha Bitoto walienda kusoma ualimu, wamekuja kumsaidia kujitolea. Na hawa walimu, ikitangazwa nafasi ya kazi, hawa walimu wanakosa. Yaani inaumiza sana. Pigieni makofi huyu mwalimu. Mwalimu, taarifa yako imeniumiza sana kwa siku ya leo.
Ni mbaya.
Imeharibu siku yangu mwalimu.
Ni mbaya. Pole sana.
Hebu endelea mwalimu bana, endelea.
Tatu, mwalimu mmoja, mahitaji ni walimu sita.
Mwalimu mmoja.
Shule hii ina elimu ya awali, darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu mpaka darasa la nne.
Darasa la kwanza, darasa la awali mpaka darasa la nne, mwalimu mmoja.
Yeah.
Hii ni taarifa ya kinchi. Hii ni taarifa ya nchi ya Kenya. Mwenyekiti, unaona anavyotoka jasho. Hili jasho la pressure. Jasho la pressure hili. Mkurugenzi, hivi ninavyokuambia bwana, tuna kazi kubwa sana. Inaonekana unafichwa sana taarifa hizi. Hapa niko shule, nimefika na napokea taarifa ya shule ya msingi Shikizi inaitwa Itonjambasa. Hii Itonjambasa ina wanafunzi 283. Darasa la awali mpaka darasa la nne. Lakini ina mwalimu mmoja. Itonjambasa ina mwalimu mmoja, Jumatatu mwalimu. Bahati nzuri mkurugenzi, wewe ni mwalimu. Unajua watoto wa wenzio wanavyopata shida.
Darasa la kwanza mpaka la tatu.
Mpaka la nne. Watafanyaje mtihani wa darasa la nne wana mwalimu mmoja?
Hiyo ndio nimeanza kuipata leo kaka moja.
Hata mimi nimeipata leo kama wewe.
Nikiingia tu ofisini hapo inanibidi tufanye na kwa sababu haiwezekani shule ikafundishwa na mwalimu mmoja madarasa manne.
Sasa sikia kituko kilichopo.
Yaani ndio.
Akiwa hayupo mwalimu ameenda Sengerema kufuata mshahara wake. Shule anamkabidhi mwenyekiti wa serikali ya kijiji ndio anawafundisha hao watoto.
Kaka, basi naomba pia niishie hapo.
Nakushukuru sana mkurugenzi.
Utanipa taarifa na yenyewe Jumatatu ina hali gani?
Lakini mwambie ni kila siku anampigia kelele na hilo. Asikata, asichenge majukumu. Asichenge majukumu hilo.
CCM oye! Kazi inayoifanya inafaa haifai? Maana mimi nataka majibu saa hiyo hiyo. Yaani hili tatizo siwezi kulala mimi kama halijaisha. Na Jumatatu tunataka tupate walimu. Mwalimu, hebu endelea. Ina madarasa mangapi hiyo shule yako?
Ina madarasa matatu yanayotumika na jengo moja liko kwenye renta.
Upungufu madarasa mangapi?
Upungufu madarasa 6.
Vyoo?
Vyoo tuna matundu 4 ambayo yanatumika, lakini kuna shimo ambalo halijawekewa ukuta, ina maana halijajengewa ukuta. Bamba lipo, shimo lipo, ila sasa jengo lenyewe.
Sasa na hii mvua hapa, hata nikiwapa tofali mtazisombaje?
Mwenyekiti, jibu hilo.
Sasa mlifyatua matofali pale, madarasa yenu yakaangushwa. Mimi si nilikuja hapo, hiyo shule silikuwa na madarasa mawili pembeni, na haya madarasa mengine yakaja kujengwa, yaliyojengwa na yenyewe yakajengwa chini ya kiwango, yamepasuka pasuka. Nimeshakuja hapo mara ngapi? Wewe sema.
Hapo umeshakuja kama mara mbili wakati unafuatilia ile jengo, lakini hata ile jengo uliokuja kulikagua matofali yao kiatua ni pale pale, isipokuwa tu tuseme kwamba ule uchanganyaji ule mkandarasi aliyeshika hiyo tenda hakuchanganyi pasavyo. Ardhi yetu inakubali kwenye kuchanganya na simenti na tofali.
Sasa kama tayari alikuja kufyatulia hapo, mkafyatua matofali yako chini ya kiwango. Tena nirudie tena, mimi na mimi kiongozi nitarudia huo upuuzi.
Hapana mheshimiwa, unaosemea ndiyo iliyojengwa na wananchi awali kule nyuma, kabla hujaja kukagua na kufanya na kufuatilia, lakini hiyo iliyojengwa kwa upya inakubalika kweli mheshimiwa. Ombi kama itawezekana, wataalamu wameshafika wakachunguza wakaridhisha kwamba mchanga huu ulifanya makosa kwa kutokuchanganya vizuri. Kwa hiyo mheshimiwa, endapo ukiguswa utatupa mifuko, mafundi wanakuja kufyatulia pale pale, choo kinakamilika.
Na hilo boma limepungukiwa nini?
Boma la nini?
Sina darasa. Hujasikia taarifa hapa?
Lile boma, yani kilichobaki tumeshafikisha usawa wa kupauliwa tu, limekusubiri wewe pamoja na diwani. Lakini nishukuru kwa neema nyingine, maana mpaka sasa ule mgao uliokuja kwa mheshimiwa diwani tumeshapokea tayari, lakini elekezi inaelekea tuanze darasa jingine jipya. Hilo boma sasa linasubiri tena tabasamu pamoja na diwani mkononi.
Hiyo hela iliyokuja hapo si milioni 20 na ngapi? Igaga.
25
5.
Sasa milioni 25 Igaga, nisikilize vizuri Igaga. Igaga. Yaani ukajenge darasa la milioni 25, kuna darasa la wananchi limekaa hapo. Labda tu nikueleze Igaga, milioni 20 inatosha. Yaani wananchi wakisimamia wao wenyewe hapo watapata madarasa mangapi? Na madawati watapata madawati 50.
mawili mheshimiwa.
Tofali niwaletee mimi tofali zije mpaka Nyampande,
Sawa, ndio
mtajua mtazisafirishaje kuja hapo.
sawa sawa mheshimiwa.
Nitawaletea tofali 1000 Nyampande.
Asante mheshimiwa.
Igaga hizi tofali 1000 mje mmalizie hapo na hizo za kujenga hilo darasa.
Sawa sawa mheshimiwa.
Tuhakikishe milioni 25 inatosha.
Ndio
Wananchi waende mlimani wakalete jiwe moja moja.
sawa sawa mheshimiwa.
Si mnanielewa vizuri? Kila kaya ilete mawe mangapi?
Mawili mawili.
Mchanga huko hapo hapo chini wa kuchimba.
Ndio
Haya, mtaachaje kumaliza hilo jengo? Tunajenga madarasa mawili, hela itoshe.
ndio
Igaga tunajenga madarasa mangapi? Hiyo milioni 25 itoshe.
mawili.
Wasilete hadithi.
Ndio mheshimiwa.
Mwenyekiti wa serikali kijiji, si unataka kuwa mwenyekiti mwaka huu?
Ndio, ikiwezekana niwe diwani.
Wewe nakushukuru sana. Nakushukuru sana mwenyekiti. Kwa hiyo mwenyekiti unajitahidi sana hii kazi iishe.
Ndio mheshimiwa.
Hutachaguliwa mwenyekiti. Umenielewa vizuri?
Ndio
Igaga tusipopata madarasa mawili hapo likaisha, at least tuwe tuna madarasa mangapi? Matano.
matano.
Ndugu zanguni, nisikilizeni vizuri. Mimi Nitawaletea matofali mpaka Busisi, mpaka hapo Nyampande bila hata senti hii.
Ndio. Moja.
Nyinyi mfate Nyampande, kila raia akabebe tofali ngapi?
Mbili mbili.
Tuone kama hiyo shule tutamaliza sisi. Achaneni na mamichango, muda umeyoyoma, saa 12 jioni hii, sitaki kusikia mchango huko.
Asante mheshimiwa.
Na watu wameletewa shilingi milioni 25, alafu mwingie kuchangisha watu. Mwenyekiti, mimi nitakuja nikukatae hadharani kule Igaga. He kura jakuru jambati jaito jambasa. Madarasa haya yasipoisha umeenda na maji. Na usipofuatilia hizi tofali, ukisikia tena unachotakiwa ni kesho asubuhi Jumatatu tunatia timu kwa afisa mipango. Mimi namuelekeza tu tofali 1000 za haraka, nimeona mimi mwenyewe. Mwalimu, hebu endelea.
Tunaingia kwenye madawati.
Vyoo vya stafu unavyo?
Ninavyo matundu mawili.
Haya, madawati.
Madawati yako 87. Mahitaji ni 96.
Kwa hiyo pungufu ni 9 tu.
Ni 9.
Nyumba ya mwalimu
Hakuna hata moja. Mahitaji ni nyumba 6.
Mtoto tulileta tofali 2500. Baada ya kuleta tofali 2500, kuna msingi ambao uliokuwa umeandaliwa na wananchi. Baadaye injinia akaja akasema haufai, na sisi tunafuata maelekezo ya wataalamu. Wameamua kuuvunja ule msingi, wanaandaa mpaka sasa wameongeza mawe yako site. Asante mwenyekiti.
Niachie hili jambo.
Nishughulikie.
Hizi taarifa zako leo hivi tunavyoongea na wewe ziko kwa Mama Samia, atakuona kwenye taarifa ya habari jioni.
Nikuongezee.
Ndio.
Nina mzigo mzito sijawahi kutokea.
Ndio.
Kufundisha madarasa 5 na kwenda kutengeneza uwanja mpya wa shule
wa mpira.
Yaani mi shule ile ni shikizi, na maana nilienda kuanzisha shule shikizi na nikawa peke yangu mpaka napoongea leo. Kwa hiyo naomba huu mzigo navuka majaruba, huwa sivai viatu. Ukiniona ninang'aa hapa, nimeoga sana leo. Kwa hiyo
Hebu rudia mwalimu, rudia hayo maneno. Unavuka barabara,
ninavuka majaruba kila siku, hakuna njia ya kwenda Itojambasa. Ukiniona nimeng'aa, nimeoga sana leo, ina maana kwamba kila siku huvaa gambuti. Ukinikuta shuleni usiniulize nimevaaje, huwa ninavaa zigizaga ili mradi kazi iende.
Watoto wafundishike.
Njoo wakague hata Jumatatu uje na wewe na kuomba. Uingie darasa la 4, ukaingie na shule nyingine, labda aweze kunipa na
shule yenye mwalimu mmoja
ina kazi moja. Mwenyekiti, njoo useme machache hapa unisaidie.
Mimi kwa majina naitwa Faustine Vincent Msomagedi, mwenyekiti wa serikali ya kijiji Kalangalala. Kwanza nipende kushukuru sana mheshimiwa sana mbunge kwa shughuli unayoifanya katika wilaya hii. Kila tunapopitia wanakushukuru na kukupongeza sana. Mimi kama Kalangalala nina changamoto ya nyumba za walimu. Kuna msingi ambao 2-1 wa kuishi walimu wawili ambao umejengwa kwa nguvu za wananchi. Wananchi sasa walikuwa wanaomba angalau sasa uwasaidie tofali ili wainue boma. Na jingine sasa, upungufu wa walimu imekuwa ni changamoto, ndio maana watoto wanakuwa ni watoro, maana walimu wanajitahidi lakini wanazidiwa nguvu. Mtoto sasa anakuja wakati mwingine hapati somo kamili, anaamua kuahirisha. Ndio maana hilo tumekuja kuligundua. Jingine, iwapo kama utapata fursa ya kituo cha afya Kalangalala, eneo lipo la kutosha sana.
Piga wako.
Nimekuwa na hayo.
Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Sengerema,
Naambie kabisa Ndiyo baba, sema.
Kwanza nakupongeza sana kwa kutufikiria na kutufikia.
Hamna neno.
Pili, nakupongeza kwa kuweza kutupa matofali ya kuweza kujenga nyumba za watumishi wetu zahanati. Lakini bahati mbaya tulizidiwa na shughuli ulipotupa tena mradi wa kupitia TASAF, wananchi wakaegemea huko tukamaliza. Sasa mwezi wa tatu huu tunaanza na kuyajenga matofali hayo. Nakupongeza sana na nakuombea Mungu akulinde na uendelee na uongozi.
Amina, amina baba.
Mheshimiwa Mbunge, mimi wananchi wa Bitoto hamu kubwa kwanza lambo lao. Lambo linawasumbua, maana lilikuwa linawasaidia wakati wa ukame, linasaidia sana. Mheshimiwa Mbunge, na kuomba uboreshe elimu yetu. Mimi naendelea kulaumu mkurugenzi anaoteua walimu wakuu kuja kuwa walimu wakuu ndani ya shule zetu.
Asante baba, mimi nimeliona hilo, sio mchezo. Nimeliona kabisa hilo.
Tuliwahi kwenye shule yetu ya msingi tuliwahi kupata mwalimu mkuu, yani ni muhuni muhuni tu, mpaka sasa hajakabidhi sawa sawa.
Nashukuru sana.
Mheshimiwa mtendaji wa kata, na kuomba umwite mwalimu huyo aje akabidhi shule yetu, hajakabidhi. Ndiyo aliyesababisha matokeo mabaya kwenye shule yetu. Huyu mwalimu aliyekuwa anakusomea ana miezi 2 kwa sasa hapa. Yote haya yamefanyika, yeye hayupo, anahangaika kwa sasa kuiboresha shule yetu. Alikuja juzi juzi, lakini aliyesababisha ifeli ameshatoka, sijui yuko wapi kwa sasa, mimi sijui. Ninao mengi ya kukwambia, lakini muda wetu unatuishia. Wananchi huko wanalalamika, wana hamu na wewe. Basi hayo maombi yangu machache na kuomba yafanyia kazi. Asante sana.
Na njia ya kutokea Nyitundu kuja hapa tutengeneze iko wapi ambayo unaona wewe ya haraka kabisa, mwenyekiti?
Tukitaka kumtafuta Tabasamu kwa urahisi tunapitia Nyitundu kwenda Sengerema. Tukitaka kwenda Mwanza tunapitia Nyitundu tunaenda Mwanza. Njia inayotuhudumia kwa haraka Bitoto ni njia yetu kutoka hapa kwenda Nyitundu, na kuomba uianzie hiyo. Asante sana.